Na ukizungumza Dar es Salaam tafsiri yake ni Temeke, na ndio maana hata shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam katoka Temeke. Lakini siri ya Temeke ni Tandika. Niwaambie hadhiruni, nawaambiaga watu, mimi nimepata bahati, mimi nimezaliwa Tandale, nimehamia huku na mzee wangu Temeke, lakini Temeke yenyewe ni Tandika, ni triple T, Tandale, Temeke, Tandika. Kila unachokijua cha kimji utakipata huko kwetu. Niwaombe basi, kwa uzuri wa muonekano huu, maisha yetu ya ndani ya akisi msikiti huu. Uzuri wa msikiti iwe ni sababu ya kubadili nyoyo zetu. Hakuna tatizo, lakini wazee wanasema wasiwasi ndio akili. Inawezekana kuna mtu hajawahi kutamani na yeye awe muadhini, lakini ulipokuwa msikiti mzuri, kwa nini na mimi siwe? Akaanzia hapo. Hajawahi kutamani kuwa mbeba kisanduku cha sadaka, msikiti sasa mzuri, kwa nini na mimi siwe? Niwaambie, kuna falsafa kubwa Allah subhanahu wa ta'ala kusema wa anna almasajida lillah. Tafsiri ya Kiswahili ya kawaida, hakika misikiti ni ya Mungu, lakini kimaana halisi sivyo hivyo, kwa kuifanya lamu kuwa milkia, bali lamu ni ajiliyatun sababia, kuna kitu kimeondoshwa, wa anna almasajida liibadatillah, hakika misikiti hujengwa kwa sababu ya kuabudiwa Mungu, na huu umejengwa ili tukamwabudu ndani Allah subhanahu wa ta'ala. Tusilifanye kuwa ni jengo la kibiashara, libaki katika lengo lake halisi kwa ajili ya kumwabudu Allah. Tusitengeneze nyoyo zetu. Lakini niwaambie, kaka yangu Bwana Jokoo na timu yake, sio aibu na sio matusi kutaka ushauri kwa wengine pale mnapoona hili lahitaji ushauri, hili lahitaji msaada. Tusikumbatie kama tunavyokumbatia vilabu vya mpira. Hii ni dini, tusiwe wagumu. Lakini pia niwapongeze waliojenga msikiti na niwaombe muendelee kuwatazama na wala sio kuwatawala, kwa sababu tumefanya kwa ajili ya Allah. Tusiwatawale tuliowajengea, tuwatazame kwa mapenzi na kuwashauri na kuwasikiliza. Na kwa sababu Sheikh wa mkoa yupo, naamini kabisa hata kifiki sisi watu wa madhhabu ya Shafi, hata ingekuwa uimamu kwa kufika kwake, yeye ndio imamu leo kifiki, kwa sababu yeye ndio imamu al-aima. Atawashauri na wala msipelekee kugombana kwenye madhehebu. Imamu aliyekuwepo madhehebu gani? Ahlan wa sahlan, maamuma awe Ansari Sunna awe salafi awe hizbi, yesi maamuma lillahi taala, akubali kuwa maamuma lillahi taala. Allahu akbar. Asitake kuja kuharibu huku mbele kwamba hawa watu wanafuata Shafi, ngoja leo mimi nikaanzishie Hanbali. Maksudi hizo ni sababu. Hadithi iliyosoma alfitnatu naima falanatullahi ala man aiqadha, kujua watu wanapita njia gani katika msikiti huo, wewe maksudi ukienda kuanzisha jambo lingine, maksudi huu ni mwanzo wa chokochoko. Mfano, ikiwa msikiti huu watu hawakunuti, wewe ukipewa mihrabu asubuhi na wewe usikunuti. Ikiwa msikiti huu watu wanakunuti, na wewe ukipewa mihrabu siku hiyo na wewe kunuti. Usiwaanzishie vyanzo. Kwani watu hapa wanafanyaje? Baada ya swala mchana iwe jioni, huwa zinafanywa nyiradi kwa sauti. Fanya ni nyiradi hizo, haziharibu swala. Usiende kusababisha makundi katika msikiti. Tunaharibu maanawia wa anna almasajida lillah, tunakuwa tuna yetu mara nyingi. Turidhike Kila mmoja kwa nafasi yake, na wewe ikifika siku yako, Mungu kama kapanga uimamu utakuwa imamu. Tuache utamaduni wa kufitiniana katika vyeo, kila mmoja akampangia pake alipokuweka Mwenyezi Mungu, ridhika. Huo ndio mpango wa Mungu, na katika jumla ya maneno alikuwa akiyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la mania lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. Tuishi tukiamini alichokitoa Mungu hayupo tena wa kuzuia, na alichoziwia Mungu hayupo tena wa kutoa. Ya nini unatafuta sababu ya kwenda motoni kwa jambo ambalo liko nje ya mamlaka yako? Mungu kashapanga awe huyu, na wewe jina lako kama lipo katika foleni, itafika siku utakuwa. Hata mimi huko nilipotoka mdogo, wala sikutegemea kwamba itafika siku eti na mimi mbele za watu nipewe maiki. Mungu kapanga itafika siku tu, kwa maana wewe mara moja moja utaitwa shehe. Na hivyo hivyo Sheikh Alhadi hakuzaliwa akajua nitakuwa shehe wa mkoa, wala hana tabu wala ulazima wa kutaka kupambana na mtu. Mungu na ikifika siku wewe sio utang'atuka kama alivyong'atuka mzee Nyerere, kwamba Mungu akasema leo mwisho wako. Hakugombana na mtu. Mzee wetu kasema nang'atuka, zamu yake imekwisha kwa mpango wa Mungu. Anakuja nani? Anakuja mwingine. Mambo yatakwenda hivyo mpaka mwisho wa dunia. Nisiwachoshe kwa sababu tunatamani tusikie manini, tukumbuke hawa watu waliotufanyia, tuwe tunawaombea dua, lakini pia tuwaoneshe kwamba sisi waungwana tuna shukurani kwa ule ujumbe ambao tuliopewa awali, kwa kuwa kitu kimoja, kushirikiana, tunashauriana, ili mradi pasisikike tena kuna mizozo, migogoro kwa kugombea mihirabu, kugombea hivi. Ni vitu vya kupita. Unaweza ukaenda motoni kwa sababu unaswali, kwa sababu wewe ukwenda kuswali, umekwenda kutafuta fujo misikitini, madarasani na maeneo mengine. Allah turehemu, Allah tukunjulie maisha yetu na ajalie mkusanyiko wetu uwe sababu ya kutengenezwa nyoyo zetu, tuishi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha